Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na dua, leo tunaendelea tena masomo mazuri kabisa ya tiba za asili na afya iliyokuwa bora kupitia dua mbalimbali, na hii leo tumekuja hapa kuelezea somo hili, somo ambalo ni fawaida au faida kutokana na Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, hili ni miongoni mwa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim ni miongoni mwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema Bismillahir Rahmanir Rahim, maana yake Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Ar-Rahman, mwingi wa rahma, Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Ndugu zangu, hii Bismillahir Rahmanir Rahim ina muujiza mkubwa sana. Muujiza wake ni mkubwa mno, sema watu wengi katika watu huwa hawajui. Hii ni aya ambayo inafungua mambo mengi sana. Hii ni aya ambayo inarudisha vitu vingi sana. Hii ni aya ambayo inaondoa ubaya na shari nyingi sana. Na hii ni aya ambayo tunaitumia sana kupata baadhi ya vitu vingi sana biidhnillah. Ndugu zangu, ikiwa wewe una shida yoyote ile, ima unajihisi una ubaya ndani nje ya mwili wako au ndani ya mwili wako, au unajihisi wewe kuna jambo baya fulani ulifanyiwa, umehangaika lakini imeshindikana, au wewe una uhitaji wa kitu fulani, au wewe unataka uondoe kitu fulani ambacho kwa kweli sio kizuri katika maisha yako au familia yako, au labda ulipoteza kitu fulani, unataka Mwenyezi Mungu akufanyie pesa kupatia hicho kitu, basi tumia kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumlilia shida yako kupitia aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu, Allah anatisha. Wakati mwingine tunazungumza hivi tunaonekana kama vile tunaongea tu porojo, lakini tunazungumza hivi kwa sababu ni vitu ambavyo mimi binafsi vingi katika vitu ambavyo navyoelezea nimevipitia, na pia namwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukifanya hivi atakupa, maadam tu hujachupa mipaka, Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa mtu yeyote sasa ambaye mwenye shida au haja maalum anataka kumlilia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ampatie au amkidhie haja zake au amuondoshee kadhia fulani, kama ni maradhi, kama kitu kimepotea anataka Mwenyezi Mungu amuoneshe wapi kilipo, au kama mtu huyu kaibiwa anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe msaada kwa kile kitu ambacho alichoibiwa, basi amka usiku, jitahidi ndani ya wiki nzima, amka usiku, amka usiku, siku manane, ule muda ambao umelala wewe amka. Utapoamka fanya katika yale ambayo ni wajibu kwako, kaoge kama anza kuoga, fanya haja zako zote ukiwa uani, kisha baada ya hapo tia udhu wako. Baada ya udhu kukamilika, ingia chumbani kwako, swali walau rakaa mbili tu za usiku, pate ile sunna ya usiku, omba dua zako nyingine nyinginezo. Utapokuwa ushahitimisha dua zako za usiku, basi kaa chini, vuta uradi kupitia hii aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Unaweza ukaamua ukaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim kwa idadi nyingi sana, ila usikae kwa kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara moja mara mbili. Hapana. Kama unaweza kumaliza risali zima unamlilia Mola wako, unazungumza na Mola wako, inapendeza zaidi. Mara nyingi huwa sipendagi kutaja idadi, ila napendaga sana mtu nimwelekeze, kama unaamua kuamka usiku, basi kosa kosa lisali zima umezungumza na Mola wako. Kosa kosa lisali zima umezungumza na Mola wako. Fanya ibada zako za qiyamul laili, kisha ule muda lisali zima kaa mlilie Mola wako, mweleze shida zako Mola wako. Kwa hiyo utakuwa umekaa unasema tu Baada ya kutia nia zako, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Mlilie Allah, uitamke lineno kwa heki, kwa upole, kwa utulivu. Sio umekata bismillah bismillah bismillah, hapana. Uwe na adab pindi pale unapokuwa unamwomba Mwenyezi Mungu au unazungumza na Mola wako. Nadhani itakuwa ni tofauti sana mtu ambaye amekaa anasema bismillah bismillah rahman rahim bismillah rahman bismillah, sidhani kama itakuwa ni sahihi. Ila mtu anayesema hivi bismillah rahman rahim bismillah rahman bismillah, na mtu ambaye katulia anasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, huku moyo wako, nafsi yako unaihudhurisha kana kwamba Mola wako ipo mbele yako, unazungumza naye. Unaweza kujikuta nakaa unafanya hivi mpaka chozi linakudondoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mlilie Mola wako, unasema Bismillahir Rahmanir Rahim kwa upole, kwa unyenyekevu, huku moyo wako unanungunika kwamba ya Rabbi na shida kadha mimi. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Rabbi na maradhi sijapona muda mrefu. Bismillahir Rahmanir Rahim, e Mwenyezi Mungu na shida ya mtoto. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Rabbi ijalie mali na mimi nipate kustirika, nateseka na dhalilika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini hii manunguniko yanakuwa ni baina ya moyo wako, anaifahamu ni Allah peke yake. Wewe umekaa tu Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Zungumza na Mola wako. Allah hakunyimi, lillahi ta'ala, Allah hakunyimi, wallahi alazim, Allah hakunyimi, Allah hakunyimi. Sio mchoyo kama watu wengi wanavyofahamu, kwa sababu ukikata tamaa mapema utaona Allah anakuonea, Allah hakuthamini, au Allah amekutupa. Hapana, hapana. Tushaambiwa Mwenyezi Mungu unapomuomba na kujibu. Sasa unapokata tamaa, maana yake unaingia kwenye kufuru, utajikuta mwisho wa siku sheitani anakuchezea, unajikuta sana unaweza kumdharau hata huyo muumba wako, kwamba mtu mwenye Allah mwenyewe hawezi kunisaidia chochote, nishaomba sana nisaidie. Mtu anapigia simu namuelekeza, bwana kaka, mimi nishaomba sana sifanikiwi. Sasa mshaomba sana sifanikiwi, na unaomba Mwenyezi Mungu ananifuata mimi wa kazi gani? Mimi nina kitu gani cha kukusaidia wewe? Mimi mtu anaponifuata lengo langu namuelekeza katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba omba hivi, mlilie Allah katika namna ya aina hii. Hasa kama mlilie Mwenyezi Mungu na kuelekeza mlilie Mwenyezi Mungu hivi, unasema ushaombewa dua sana, ushafanya sana maombi, maana yake ni kitu gani? Ni kufurahisha elizi au nifanye kitu gani? Kwa maana kwamba kama unashindwa kuwa na yakini kwa dua zilizofanywa na mashehe wengine, mimi ni nani mpaka nikusaidie? Anayepaswa kukusaidia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina uwezo wote wa kusaidia. Mtoto mtu ananifuata, Sheikh bwana nisaidie bwana, mashehe wengi wameferi, mimi nakuangalia ameferi, Mwenyezi Mungu ushaomba sana kila nifungulie nisaidie. Subhanallah. Sasa sio Mwenyezi Mungu sana unasema nakusaidie, mimi nakusaidia na kitu gani? Ndugu zangu, tunapaswa tuwe na subira, tunapaswa tumwelekee Mwenyezi Mungu. Sisi binadamu hatuna chochote kile. Huku ongea kwangu haimaanishi kama mimi naweza kufanya kila kitu, siwezi lolote, ila natoa kile ambacho Allah ameniruzuku katika kuelezana au kufahamishana yale yaliyokuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tujitahidi hizi nafsi zetu hizi tuzijaze takwa, ucha Mungu wa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe na tauhidi katika nafsi zetu ya kwamba Mwenyezi Mungu anatakiwa apwekeshwe hivi, Mwenyezi Mungu anatakiwa aabudiwe hivi, afanywe hivi hivi na hivi. Hii sifa Mwenyezi Mungu tuipeleke hivi. Kama Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponya, kumponya mtu, basi anatosha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuponya au ndiye mwenye kuponesha. Kama Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, basi anatosha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku wewe riziki ambayo ni nzuri zaidi. Haijalishi umepitia mangapi magumu, haijalishi umepitia miaka mingapi huna mtoto, miaka mingapi huna mali, miaka mingapi huna kazi, miaka mingapi una maradhi, haijalishi. Kinachotakiwa Mwelekee Allah, uwe na yaqini kwamba dua ninayomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanifungulia. Nitoe tu hichi kisa kimoja ambacho kimetokea juzi, hata wiki bado. Hata wiki bado. Kuna mtu alinifuata akanielezea shida zake, Sheikh, mimi na shida kadha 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 kadha. Unatakaje tukufanyie dua, tufanye kitu gani? Mimi Sheikh, kufanya dua sasa nipo mbali, sihitaji, nataka unielekeze uradi ambao utanisaidia. Ilikuwa siku ya Ijumaa iliyopita. Ni msichana huyu, nikamwambia dadangu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ilikuwa ni mida ya saa 9 kwenda saa 10. Nikamwambia tunaona hii leo ni Ijumaa ngapi leo? Ijumaa. Ijumaa. Sasa kuna nyakati ambazo ukiomba dua katika siku ya Ijumaa ni bora sana, dua haipitishwi bure, inarudi tu hiyo, utajibiwa tu insha Allah. Nifanye kitu gani kaka? Nikamwambia cha msingi, baada muda kata simu, nenda kastanji kila kitu, tia udhu vizuri, kaa chini, swali la asr. Baada hapo usiinuke mpaka magharibi, huo unavuta uradi huu, uradi huu, uradi huu. Baada ya hapo Allah atakujibu. Alhamdulillah, dada yetu akafanya kama nilivyomuelekeza, akavuta uradi, na alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala mpaka leo kanipigia simu. Kuna baadhi ya vitu Allah subhanahu wa ta'ala kamuonesha kwenye ndoto mara tatu vimekuja, anaambiwa kitu fulani utakipata. Nikamwambia kama ndo hivi basi mtawakal Allah, Allah atakuletea. Kuwa na subira, ndio ipo kwenye subira. Kwa hiyo tunapaswa tunapoelekezwa kitu tufanye kitu katika mazingira mazuri kama dada alivyofanya. Tuwe watu ambao ni watu wenye kumtawakal Allah kwa yaqini, kwa yaqini. Sisemi hivi labda saa nyingine mimi ndo sina shida au mimi sina maradhi au siugui, naugua, lakini pindi pale ninapomwelekea Mwenyezi Mungu kumuomba na kuwa na yaqini kwamba Allah amenisikia na Allah atanipa na Allah atanifungulia na Allah ataniponesha na Allah atanisaidia. Haijalishi utapita muda gani ambao nitakaa katika maradhi, muda gani ambao nitakaa nipo kwenye subra. Hii ni pointi ambayo nataka muelewe sana. Tunatakiwa tuishi katika hali ambayo ya kuamini ya kwamba Allah anatusikia, Allah anatupenda, Allah anatuthamini na Allah anapenda kutuona waja wake tukiwa katika hali ambayo ya amani na maisha mazuri zaidi. Nikuombe tu, ikiwa bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka tupo hapa kwa lengo la kuelekezana kwa yale ambayo yalikuwa ya kheri, lakini isitoshe tuwekane sawa ili insha Allah watu wengi wapate faida kutokana na faida hizi ambazo ni chache, ni ndogo sana katika faida. Ni sadaka ambayo tunazielezea hapa, lengo tujengane imani, lakini isitoshe tuache kuabudia mizimu, tuache kuabudia mashaitani, tuwe watu ambao wenye kumtawakal Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ni machache sana, narudia tena, maisha ni machache sana. Leo tupo, kesho hatupo. Tunapoelekea kuna maisha ya muda mrefu, kuna maisha ya karne kwa karne kwa karne kwa karne kwa karne mpaka mwisho huko, hakuna mwisho. Maisha duniani ni machache sana, miaka 60, 70, 50 tunakufa. Baada ya kufa kuna kuadhibiwa, hukumu ipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe pale tupoteleza, imma tumeteleza kwa makusudi au tumeteleza kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu atusamehe. Astaghfirullah alazim min kulli dhanbi wa natubu ilaik. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.